Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Tukufu kwako e Bwana. Sura ya 14 aya ya 13 hadi ya 20. Yesu alipopata habari hiyo, aliondoka mahali pale kwa mashua, akaenda mahali pa faraga peke yake. Lakini watu walipopata habari, wakamfuata kwa mguu toka mijini. Basi aliposhuka pwani, aliona umati mkubwa wa watu, akawaonea huruma, akawaponya wagonjwa wao. Kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakamwambia, mahali hapa ni nyikani na saa za mchana zimepita. Basi uwaage watu ili waende vijijini wakajinunulie chakula. Yesu akawaambia, si lazima waende, wapeni ninyi chakula. Lakini wao wakamwambia, tunayo mikate mitano tu na samaki wawili. Yesu akawaambia, nileteeni hapa. Akawaamuru watu waketi katika nyasi. Kisha Yesu akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akavibariki. Halafu akaimega hiyo mikate, akawapa wanafunzi wake, nao wakawapa watu. Watu wote wakala wakashiba. Kisha wanafunzi wakakusanya mabaki, wakavijaza vikapu 12. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa ndugu zangu, ni Jumapili ya 18 tunayoadhimisha leo ya mwaka A wa Kanisa, na tumeisikia Injili hiyo takatifu ambayo imejaa mafunzo kwetu sisi. Kwanza kabisa tunasikia watu wanamfuata Yesu kutoka mijini na tena kwa miguu, na wanamsikiliza mpaka jioni. Wapendwa ndugu zangu, tukianza kutafakari leo hii, ni watu wangapi wanaoshindwa kwenda kusali kwa sababu tu hawana usafiri wa kuendea huko? Hivyo ni visingizio tu. Toka kale watu walimtafuta Yesu kwa nguvu zote, walichapa mguu toka mbali na wakamwendea. Usiache kwenda kusali siku ya Jumapili ukavunja amri ya Mungu na amri ya kanisa kwa sababu ya kukosa usafiri. Na pia kwa kutembea unafanya na mazoezi. Tembea, nenda kasali. Kama una usafiri mshukuru Mungu, au tafuta hela, panda bodaboda, panda baiskeli, panda daradara, nenda ukasali. Acha visingizio. Hilo ni la kwanza. La pili tunalojifunza ni ukarimu wa kimungu, upendo na ukarimu wa kimungu. Wanafunzi wa Yesu walitaka kuwaondoa watu kwamba waende wakajinunulie chakula huko, lakini Yesu kwa upendo wake na ukarimu wake wa kimungu anasema wapeni ninyi chakula, maana anajua wanayo ile mikate mitano na visamaki viwili. Ndipo Yesu akatumia hiyo kufanya muujiza na akawalisha. Huo ni upendo mkubwa aliokuwa nao kwa watu wake, na alionesha ukarimu wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi sote. Anatualika na sisi kuwa wakarimu kwa watu wa Mungu. Hakuna mtu yoyote atakayetindikiwa kwa sababu ya kumgawia chochote alichonacho aliyemhitaji. Basi usiache kumkirimia mhitaji kwa kudai unacho kidogo, kwa sababu kadri unavyotoa ndivyo unavyoongezewa. Tatu, misa takatifu inayo sehemu kuu mbili, sehemu ya neno na sehemu ya Ekaristi Takatifu. Ndiyo maana Yesu alianza kuwafundisha watu neno na kisha kuwa jioni akawagawia chakula. Ulikuwa ni mfano tu ambao ungekuja baadaye, Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo misa takatifu ina sehemu kuu mbili. Sehemu ya neno ni muhimu sana na sehemu ya Ekaristi Takatifu. Ukisali misa ukawa umechelewa neno la Mungu, hujasali misa, kwa sababu misa kamili ina sehemu kuu mbili. Ukisali misa usikomunike, usishiriki Ekaristi Takatifu, Hujasali misa, kwa sababu misa ina sehemu kuu mbili, neno na Ekaristi Takatifu. Vyote ni kwa ajili yetu. Wale watu waliohudhuria pale kwa Yesu walisikiliza neno na wakala mkate na samaki. Tunapaswa kuwahi misa, tusikilize neno la Mungu na pia tushiriki Ekaristi Takatifu. Ndugu zangu, pia tunafunzwa leo tusiende mbele ya Mungu mikono mitupu kwa madai kwamba leo sijapata sadaka. Mungu anahitaji uende mbele zake ukiwa na chochote kitu, kwa sababu Mungu anakihitaji sana hicho chochote kitu ulicho nacho, hata kama ni kidogo. Ni katika udogo wake huo Mungu huonesha ukubwa wake. Mikate ilikuwa michache sana, mitano, na samaki wawili tu, lakini Yesu hakusema hivyo havifai. Alivichukua hivyo vilivyo vichache sana, akatenda muujiza wake kama Mungu, na watu wakala wakashiba na wakasaza. Hivyo vijihela vyako hivyo ulivyo navyo, hiyo 500, hiyo 1000, hiyo 5,000, hiyo 10,000 ni muhimu sana, inahitajika sana, maana hiyo ndiyo inayotuletea Ekaristi Takatifu. Jinsi ile mikate miwili na ile mikate mitano na samaki wawili walivyotengeneza chakula watu wakala wakashiba, ndivyo hivyo vijihela vyako vidogo ulivyo navyo tukivikusanya pamoja vinanunua mkate, vinanunua divai ambavyo vinatuletea Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo kuto kutoa sadaka siku ya Bwana, kuto kutoa sadaka tunapokusanyika kusali ni sawa na kumwambia Bwana kwamba sisi hatuna hiyo mikate miwili, mikate mitano na samaki wawili. Kwa hiyo hivyo vijihela vyako usividharau. Mungu hadharau chochote. Wewe vilete kwa ukarimu na umkabidhi, naye atatenda muujiza. Lakini Yesu tumesikia anawaonea huruma watu, anapowaangalia anawaonea huruma. Huruma maana yake ni kushiriki, kuonja taabu, shida na mahangaiko na maumivu ya jirani, maumivu ya mtu. Ndiyo maana Yesu alipowaangalia akaona ni kama kondoo waliotawanyika, wasiokuwa na mchungaji, akawaonea huruma, akashiriki ule uchungu wao, akawaangalia wagonjwa wao, akashiriki mateso yao, akawaonea huruma, akawaponya wagonjwa wao. Anatualika na sisi kutofumbia matatizo ya jirani zetu macho, bali tuwe tayari kushiriki shida zao, kushiriki taabu yao, na kushiriki kwa vitendo, kujitahidi kuwasaidia kama yeye alivyowasaidia akawaponya. Kristo mwema lazima muige Bwana wake. Jitahidi kuwasaidia wenye shida na matatizo, tutakuwa tumetimiza wajibu wetu kama Wakristo kwa kumwiga Bwana wetu. Lakini zaidi sana, ndugu zangu, Jumapili ya leo tunaalikwa kabisa kabisa kuwa watu wa shukurani. Yesu Kristo anapochukua ile mikate, pamoja na kwamba ni michache kabisa, mitano, na wale samaki wawili, anamtolea Mungu shukurani. Tunaambiwa anainua macho yake juu mbinguni, anashukuru, anabariki, anamega na kuandikia watu. Mara ngapi umepokea, umenunua vitu, hata kama ni pombe, hata kama ni juisi, hata kama ni nini, ukachukua na kuanza kula bila kumshukuru Mungu, bila kusali, bila kuinua macho yako mbinguni. Kila kitu kilicho chema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na kinapaswa kabla ya kukitumia kimrudie Mwenyezi Mungu ili kipate baraka ya Mungu. Yesu anabariki ile mikate mitano, na ni katika kubariki muujiza unatendeka. Tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, hata kama ni kidogo, Mwenyezi Mungu anatenda muujiza, na kile tulichokuwa nacho, ingawa tunakiona ni kidogo, kinaongezeka maradufu. Kwa hiyo Yesu anashukuru, anatufundisha na sisi kushukuru kwa kila jambo. Tukumbuke pia kwamba tukio hili la Yesu kuwalisha watu 5,000, wanaume tu 5,000 mikate, inaashiria ujio wa Ekaristi Takatifu. Yakumbuke yale maneno yanalosemwa pale kwamba akavitwaa, akainua macho yake mbinguni, akashukuru au akabariki.
Akawapa wafuasi wake, akawaambia wapeni watu. Ndiyo maneno yanayotumika wakati padre anapofanya mageuzo. Akatoa mkate, akashukuru, akabariki, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, twaeni mnywe nyote. Kumbe alikuwa anatuandaa kwa ujio wa Ekaristi Takatifu. Anataka kutufundisha ya kwamba Ekaristi Takatifu hutoka kwa Mungu daima, na ndiyo maana lazima kuinua macho juu mbinguni mshukuru Mungu. Neno lenyewe Ekaristi Takatifu, Eukaristia, maana yake ni shukurani. Kumbe Mkristo lazima daima awe ni mtu wa shukurani. Wapendwa ndugu zangu, Yesu Kristo anafanya kazi na watu wake, anafanya kazi na viongozi wa kanisa, anafanya kazi na mapadre wake, anafanya kazi na wachungaji wetu. Ndiyo maana anapochukua ile mikate na vile samaki akabariki, yeye mwenyewe hawapi watu, ila anawapa wanafunzi na anawaambia wagawieni watu. Kwa hiyo Yesu daima anafanya kazi akiwagawia neema waamini wake, akiwagawia baraka nyingi waamini wake kupitia viongozi wao, mapadre wao, wachungaji wao, basi kupitia kanisa takatifu. Kumbe tuwapende viongozi wetu, tuwaheshimu viongozi wetu, tuwatunze viongozi wetu, zaidi sana tuwasaidie ili waweze kutimiza wito wao. Wapendwa ndugu zangu, muombe Mwenyezi Mungu basi siku hii ya leo atusaidie tuzingatie yote ambayo tumefundishwa siku hii ya leo. Kristo yuko pamoja nasi kupitia viongozi wake daima, kupitia viongozi wetu daima, akitugawia sakramenti zake, akitulisha neno lake takatifu, lakini pia Kristo huyo huyo anatushirikisha kupitia viongozi wetu, mapadre wetu, sadaka yake ya msalaba kama kwenye misa takatifu. Mungu atutie nguvu, atuongoze na kutusaidia tuige ukarimu wa Kristo Yesu. Msifu Yesu Kristo.